Wana brigade wa DCP katika kaunti yetu ya Assembly ya Nakuru, na siku ya leo kama mnavyoona vile tumejivaa ni ya kwamba there is a brigade ambayo hakika hata wengine ambao hawako hapa, sisi ni wa DCP na DCP ndio inaongea katika bunge letu la Nakuru. Kitu ya kwanza tunataka kusema ya kwamba tunataka kumkaribisha party leader wetu Rigathi Gachagua katika mji wetu na kaunti yetu ya Nakuru, tukimwambia ya kwamba wananchi wanakugoja sana, wewe ndiye utakomboa Kenya hii, kwa vile wewe ndiye unaongea ukweli ambao unaguza mwananchi. Sisi kama bunge ya Nakuru tunataka kukaribisha pamoja na wananchi wote, pahali popote utasimama, Naivasha, Gilgil, Nakuru East, Nakuru West, wananchi wako tayari kukupokea, na najua wananchi watatokea kwa wingi. Hii si mambo ya wale ambao wanaletwa na basi, hii si wale ambao wanapewa shilingi 2,000 ndio watokee. Wananchi wetu wanakupenda na watatokea kwa wingi ili waweze kukukaribisha na ili uweze kuongea na kutopea hope, kwa vile nchi watu wengi wamekosa hope, kwa vile mambo ambayo inafanyika katika nchi, hakika kama isipokuwa ni wengine wangekuwa wametoroka. Lakini tunataka kukuambia ya kwamba kuja ututie nguvu, kuja uongeleshe watu yako, kuja ndio wale ambao wanatusumbua tukae tayari kusema ya kwamba ni one term wakiondoka. Kwa hivyo sisi kama watu ya Nakuru tunakukaribisha na mikono miwili na kukuambia ya kwamba tuko tayari katika mambo yote ambayo utayapanga ya siku ya leo.
Mimi kama brigade, mmoja wa brigade ya DCP, Mwangi Muraya kutoka Naivasha Town, nataka kukaribisha His Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua, haswa Naivasha Viwandani Ward, maana mkutano wa kwanza wake tarehe 14 utafanyika kwa ward yangu. Karibu sana, wananchi wamekugojea kwa hamu na ngamu. Nataka uje ili tukianzia Naivasha kufika mahali tutamalizia siku ya pili, watu watakuwa wamejua ya kwamba chama ni DCP, alama ni kusikiza Wakenya na pia ni one term. Hii serikali yenye iko ndio itaenda ya kwanza one term, kwa sababu ni watu tunaongelesha hawasikii. Tulivyoahidiana wakati tulikuwa tunafanya campaign 2022, yote ambayo tulisema, hakuna mtu, hakuna kitu ambacho kimetendeka kwa sasa. Walikuja wakaharibu system zote, SHA sijui sivyo haifanyi kazi. Ukienda kwa education haifanyi kazi. Karibu sana Riggy G, Nakuru County.
Asante sana. Kama katibu mkuu wa chama cha DCP hapa Nakuru, kwa waliochaguliwa katika bunge letu Nakuru, nataka kumkaribisha kiongozi wetu Riggy G the Sixth katika mkutano mkubwa zaidi kutoka Naivasha kuelekea Gilgil, tuingie Barnabas, tuingie Nakuru Town, tuingie Kaptembwa na tuingie hadi Rongai na Njoro kwenyewe na Molo. Niseme ya kwamba hizi siku mbili ambazo anatutembelea hapa, our party leader tunataka kumwassure of security, total security. Tunataka kusema ya kwamba itakuwa kama national holiday kutoka Naivasha. Kwa hivyo hata kama unatumia barabara kuu ya kukuja Nakuru, wewe ukipata msafara wetu tupishe. Manake tutakuwa na around 2000 vehicles ambazo zitakuwa zinapita hiyo barabara. Na niseme ya kwamba wale ambao ni wanasiasa katika jimbo la Nakuru ama kutoka popote katika nchi hii ambao wanafikiria wanaweza leta vurugu kutoka pale Naivasha kuingia Gilgil, kuingia Nakuru, kuingia Rongai, kuingia Njoro na Molo, ole wenu, hatutawaruhusu. Tutakabana na nyinyi bumper to bumper. Na pia tuseme ya kwamba tumepata information ya kwamba within Nakuru town kuna hoteli ambaye William Samoei Ruto anatengeneza wakati huu, na viosk vingi sana, notice imepeanwa kwamba zibomolewe, viondoke karibu na ile hoteli. Tunaanza petition in the assembly saa hii, na wale ambao wanalalamika saa hii wamefika in the assembly, na pia hiyo jambo Riggy G mwenyewe ataiongelelea hiyo siku. Maanake hatutaruhusu hii maneno mnafinya Wakenya, mnafinya kila kitu, hatutaruhusu.
Kwa hivyo wewe kama ni goon, ukilipwa kaa nyumbani. Tutakutana na wewe kwa hiyo uwanja. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East. Sisi tumesimama hapa kama the Green Army kumkaribisha Rigathi Gachagua hapa. Nimesikia wao wanasiasa wengine wakisema ati Rigathi hatakuja, ati sijui yeye anagawanya nchi, sijui nini. Kama unaona Rigathi hatakuja, hatakuja kwa shamba yako. Kwa shamba yako hatutaki. Hapa mtu ambaye anafikiria Nakuru ni shamba yake, uweke fence na uandike umbwa kali, tuone kama tutakuja. Lakini kama Nakuru ni ya raia, nakwambia kwamba lazima tutafika. Kwa hivyo sisi tunamkaribisha Riggy G. Na tumeambia hata wale watu ambao watakuwa kwa barabara vile SG wetu amesema. Gari za Riggy G ni kama ambulance. Ukiona unaondoka kwa barabara. Hii ni ambulance ya kuondoa wale watu ambao wameharibu uchumi, wale watu ambao wako critical condition ya kuharibu nchi, ndio tunaenda tukifagia, ni kufagia, ni kufagia. Kwa hivyo wale watu ambao wamekuwa hapa, na siku hiyo tumesema hapa Nakuru ndio hapo Kanu House ndio tutakuja na hii ambayo ni impeachment na MCAs wote, Riggy G ataita MCA wote ambao ni Green Army, na tutapatiwa direction whether to clear the governor or not. Na ndiposa tumebeba hii petition tayari iko na tumeweka hii impeachment. Kwa hivyo watu wakuje kwa wingi ili muwe na public participation ya kusema dawa za hospitali hakuna, barabara hakuna, hayo mambo yote isipokuwa gavana alikuwa ameenda benchmarking Ulaya ati kuona vile watu wanachezaga World Cup. Watu hapa wanacheza juara minyore, hajashughulikia hiyo. Sisi tungali tuko under the 19th century na yeye ana smile huko ng'ambo. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hiyo mambo yote tujadili wakati huo tarehe 14 na 15. Wakenya mjitokeze. Wewe kama umelipwa, ukilipwa kaa nyumbani. Kwa sababu ukija kwa nini ulipwe? Huyu adaye kulipa, mwambie yeye mwenyewe akuje. Huyo ambaye anakulipa mwambie yeye akuje. Kwani yeye wewe ukiuawa ama ufanyiwe jambo baya, si watoto wako ndio watakuwa na shida? Mwambie huyo yeye akuje, huyo ambaye analipa. Na pia tumesema mambo ni Ol Kalou style. Wale wanasema ati mumeweka pesa za kampeni, woi, tutawafika na pesa zenu kwa sababu mumeiba kwa raia. Raia hawa watu wameiba pesa zenu. Kwa hivyo ukilipwa unajua ya kwamba unalipa pesa zako. SHA hii hizo zote zimefeli. Kwa hivyo Riggy G karibu. Na tutakuwa wengi kuliko Narok. Walikuwa wanasema ati Narok hauwezi fika. Sasa Riggy G si alikuwa na watu wengi. Hata sijui kama kuna mtu mwingine amefanya mkutano kama huo. Kwa hivyo Nakuru, kujeni, we beat the number ambayo ilifanyika kule Narok. Wacha tuwe wengi mara tatu ya Narok. Tuje tufagie uchafu yote tukiipeleka Lake Victoria.